Takupiga makofi hadi hiyo mimba yako itatoka. Utanieleza kitu mlikuwa mnafanya na bwanangu. Ana, lazima ni overthink juu sijawapata kama mmeketi vizuri. Like nimepata ukimshika ball yake, at the same time ulikuwa unampea yogurt.
Okay, hiyo ni mistake imefanyika, haiwezi happen.
Si ni ukweli? Mistake imefanyika aje?
Na bibi yako unaweza describe yeye kama mtu wa aina gani?
Bibi yangu vile nimekueleza kutoka mwanzo, bibi yangu ni mtu kisirani, anapenda kugombana na pia anapenda kugonganisha watu. Mkorofi. Namjua vizuri, tumekaa na yeye. Sio wale watu wa kubadilika. Ako hivyo. Na unajua nasema watu wanga inasema tabia usipoibadilisha ukiwa mdogo, hata ukiwa mtu mzima kuibadilisha ni ngumu. Hata mimi manake hapo tumefika, mimi nikimwoa sikuwa na chochote. Siku ya kwanza kuoana tu tulikuja tukalala chini, kukuata kitanda. Hiyo ni siri tu ya nyumba yangu nakwambia. Usiende kuambia mtu mwingine.
Ah, siwezi. Kulingana na mimi venye tu naendelea kuona hii maneno ni kama kuna kitu inaendelea kwa familia yako, but mi nitafuatilia mpaka nijue ukweli, na raha yangu ni kuona mkiwa sawa, bila issues zozote, unaelewa?
Asante sana. Nitafurahia.
Hello hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawa kama kawaida, mnajua kenyewe tunafaa, mnajua kenyewe tunafanya guys, na kama cha subscribe make sure umesubscribe. Leo niliamua ndio nitafute baba ya Sally nikuje tubonge naye story kidogo, at least aniambie kama anajua kitu inaendelea kwa familia yake. Kwaje?
Niko poa.
Kwa poa?
Yeah.
Kwa majina unaitwaje?
Kwa majina naitwa Samuel.
Unaitwa Samuel.
Yeah.
Kuna kitu umesikia inaendelea kwa familia yako?
Hapana, sijapata kujua. Yeah.
Wacha kwanza nijiintroduce, hata kama nilikupigia simu kwa kuja. So mimi naitwa Msafiree na kuna show fulani kwa nayo ya YouTube unafanya ya na inahusiana na mambo ya family issues, loyalty test.
Yeah. Aha.
Ya so vitu kama hizo. So hizo ndio nafanya za YouTube na ndio maana unaona tuna record.
Yeah. Haya, karibu sana.
So kuna kitu inaendelea kwa familia yako. Kwanza kuna kitu umesikia?
Hapana, hakuna kitu nimesikia. Yeah.
Kabisa?
Kusema kweli hakuna kitu nimesikia.
Hata bibi yako hajakwambia?
Hakuna, hajaniambia chochote. Kwani kuna ubaya wote?
Acha nikuelezee. So Sally alinitafuta akaniambia kuna issue na bwanake.
Yeah. Aha.
So venye alinitafuta si tukaenda kwa nyumba, tukafanya hiyo kitu tunaita loyalty test kidogo, tukaangalia simu, tukapata kumbe bwana ya Sally ana date nini msichana wako mdogo mwenye anaitwa Tina.
Aha.
So kuuliza Tina, Tina akasema mama yake ndiye alimtuma kuja kulala na bwana ya Sally.
Allah.
So story kama hiyo hujasikia mahali?
Ah, mimi sijapata kusikia kitu kama hiyo na sio ni mbaya sana. Hiyo si ni vibaya sana.
Kabisa.
Hiyo ni mbaya kabisa.
Na hao watoto wako mko in good terms, mnaongeanga?
Tunaongeanga tu kama watoto na babake. Ni watoto wangu, ni watoto wazuri. Tunaongeanga na wao Salome na Christine. Wote ni watoto wangu na nawaelewa vizuri kama baba yake.
So Christine ndio Tina bado?
Christine ndio mdogo wake Tina. Ah, Christine ndio mdogo wake Salome. Ni watoto wangu.
So unajua sisi tunamjua kama Tina, au unamjua kama Christine?
Christine anaitwa Christine.
Oh.
Yeah.
So hiyo story ilitokea hivyo na tumejaribu kusuluhisha. Nimeona kuna ugumu kidogo. Nikaona wacha nikutafute, at least nisikie from you. Wewe unaichukuliaje ama kuna kitu yoyote yenye unajua?
Sema kweli hakuna kitu nimejua. Na umefanya vizuri sana kuja ndio nieleze kama unaweza kuwa unajua kidogo kidogo. Yeah.
Alafu kuna swali ya muhimu sana nataka nikuulize. Sally na Tina.
Yeah.
Mama yao ni nani?
Mama yao ni bibi yangu. Yaani mke wangu. Yeah.
Huyu mwenye tunasema mama Sally ndio?
Ndio bibi yangu sasa.
Hakuna mama mwingine, hujao bibi wawili mahali?
Hapana, mimi niko na bibi mmoja tu. Na manake yeye ndio bibi yake Salome. Ndiye ni yeye mamake Salome na ni yeye mamake Christy. Yeah.
Unajua sasa kulingana na venye tunaangalia hii story, venye mama ya Sally anafanya vitu, unaona si kawaida.
Aha.
Unajua a parent hafai kufanya vitu kama hizo zenye naona anaendelea kufanya. So nilikuwa nadhani ni kama uko na bibi wawili, maybe kina Sally wako na mama mwingine.
Hapana, mimi niko na bibi mmoja. Na ndio huyo mama wa watoto wawili tu, sina bibi mwingine.
Oh. So hiyo story ilikuwa hivyo.
Aha.
Na nilipata mama ya Sally tukaongea na yeye, akaanza kukataa, lakini tulipata evidence yeye ndiye alituma Tina kuja kulala na bwana ya Sally.
Bwanake Salome namjua.
Unamjua?
Namjua, anaitwa Boniface.
Anaitwa Boniface.
Ni kijana mzuri wa familia. Tunaongeanga naye kila wakati. Sijai muona na shida yoyote. Ni kijana wangu, namchukulianga tu manake kama mtoto wangu.
Na unajua Tina ako na mimba?
Najua ako na mimba. Si mimba huwezi ficha. Hiyo inaonekana tu kwa wakati huu vizuri. Mimi sijamueleza, sijamuuliza ni nani, si ni mtu mzima. Sijapata kumuuliza ni ya nani. Juu si mtoto akizaliwa atatuambia babake. Atatueleza babake.
Sasa unajua mahali yako?
Namjua, najua mahali yupo. Ako na Salome.
Ako na Salome.
Yeah.
So hujajua kama walikosana akaondoka hapo, vitu kaa hizo hujajua kabisa?
Bado sijajua. Sijapata kujua.
Hiyo ni tricky. Na kama mko in good terms, mbona hawakuambiangi story kama hizo zinaendelea?
Kwa wakati mwingine unapata mimi ni baba yao. Na zile mambo tunaongeanga zile mambo za kawaida. Alafu tena mimi ndio huyo niko kazi. Unapata tu tunaonana, wakati wa kuonana ni mchache. Na tunaongeanga tu yale maneno ya kawaida tu ya kujijenga. Mambo maswala mengine kama hayo mimi sijapata kujua kama kuna mambo kama hayo yanaendelea. Ndio maana nimekuambia kama unajua kiini chake unaweza nieleza, sina ubaya.
Kiini ya
Ya hiyo maneno nasikia sasa unayajua na mimi siyajui ya familia yangu.
So unajua mwenye anaweza tuelezea mbona alifanya hivyo ni bibi yako. So unajua ndiye alituma msichana mdogo aende kulala na bwana ya msichana wako mkubwa mwenye ni Sally, unaelewa?
Naelewa.
So kulingana na wewe hiyo story unaichukuliaje?
Hiyo story ni
It's your wife. Ni bibi yako ndio alifanya hivyo.
ni bibi yangu, na hiyo ni kitu mbaya sana. Kama anaweza kuwa amefanya kitendo kama hicho na hajaniambia. Na sasa bibi yangu nimemchukulia kivingine. Even though namjua, ni bibi yangu, tunakuanga tuna mashida mashida ya kifamilia. Nikikueleza kama wewe lazima tu tunasumbuanaga kama bwana na bibi. Na yeye kama vile unajua, kama vile anaweza kueleza, yeye ni mtu anapenda kugonganisha watu sana. Si tumekaa na yeye, ni bibi yangu. Tumekaa na yeye kwa muda. Anapenda kugonganisha watu. Na ni mkorofi kwa wakati mwingine.
So hata wewe unamjua?
Namjua vizuri.
Anapenda kusumbua.
Anapenda kusumbua.
So kulingana na history yenye umesikia, unaweza tuambia sababu yenye ilifanya bibi yako akatuma Tina aende alale na bwana ya Sally? Because there must be a reason mbona alituma Tina. Unaona reason inaweza kuwa ni gani?
Sababu naweza jua, naweza kuwa najua alituma Tina aende akaharibu ndoa ya ndugu yake mkubwa.
Hiyo ndio unaweza jua.
Hiyo ndio naweza jua. Kama kuna kitu chochote kama hicho kimetokea, huyu mama anaweza kuwa amemtuma aende haribu ndoa ya Boniface, ya Boni na Salome.
But sasa ujui reason behind it. Mbona alimtuma? Ujui?
Sijapata kujua. Yeah.
So as a father of the family, wewe unaweza chukua step gani?
Yeah. Kama baba wa familia, lazima nishughulikie mamake. Mamake ni yeye nitapata kumshughulikia, na kama anaweza fanya kitendo kama hicho, tutakosana sana na yeye. Tutakosana sana, tutakosana kabisa na yeye. Sijui sasa vile unaweza ichukulia, lakini mimi kama babake, mimi kama bwanake, mimi ndio nitajua kitendo chenye naweza mfanyia.
Kwa unataka kumfanyia kitu mbaya?
Kumfanyia kama ni kipigo atapata kipigo. Juu hiyo ni familia. Kwa nini anaenda kuingilia familia ya watu wawili? Anajua hao vile walipatana, vile walielewana na mpaka sasa wamekaa pamoja. Najua hiyo ni mbaya. Hata wewe kama mwanaume ungeichukulia aje? Mtu akienda kuingilia ndoa yako utafurahi?
Hawezi furahia.
So hawa wawili, huyu mama ni lazima nimchukulie hatua.
Hiyo ni mbaya. But unajua sasa kuchapa bibi sio suluhisho. Ni vizuri mkae chini muongee.
Kuongea tutakaa, lakini nimekuambia mamake ni mkorofi. Tumeoana kwa muda mrefu na namjua ni yule mtu mtaongea saa hii mkubaliane, dakika hiyo ingine ajifiche afanye ile kitu tu mmesema bora hii.
So kenye mimi nitafanya ndio uamini story ni ukweli. Nitatafuta Sally akuje akueleze. Sawa.
Yeah.
Juu unajua pia kama mko in good terms na familia yako, nikikuacha hivyo muende muongee, mnaweza anza kupigana, so story kama hizo.
Yeah. Wewe nenda ukuje na wao. Lakini mamake lazima tuonane.
Usiende kumchapa, hiyo si solution.
Ah, mimi simchapi. Tutakuja tusikize. Lakini ujue makosa yote imetokana na mamake. Manake ni yeye amemtuma msichana mdogo aende haribu ndoa yake. Kuna mtu mwingine anaweza fanya. Tina namjua vizuri sana Christine. Ni mtoto nimemlea kutoka akiwa mdogo. Mambo kama hiyo hawezi fanya. Najua ni mamake amemsukuma kwa nyumba.
Unajua kulingana na venye anaangalia ni kama huyu msichana wako mdogo wako na siri mingi sana na mamake sana.
Sasa hiyo ni mambo ingine. Nitafuatilia nielezwe. Juu kama inaweza fika hapo, hiyo inaweza kuwa jambo ngumu sana.
Na bibi yako unaweza describe yeye kama mtu wa aina gani?
Bibi yangu vile nimekueleza kutoka mwanzo, bibi yangu ni mtu kisirani, anapenda kugombana na pia anapenda kugonganisha watu. Mkorofi. Namjua vizuri, tumekaa na yeye. Sio wale watu wa kubadilika. Ako hivyo. Na unajua nasema watu wanga inasema tabia usipoibadilisha ukiwa mdogo, hata ukiwa mtu mzima kuibadilisha ni ngumu.
So hata wewe ni kuvumilia tu, umevumilia kwa hiyo ndoa.
Mimi Kwa ndoa nimevumilia tu kama mwanaume. Kuna wakati unafikanga, hata wewe wakati utazeeka ufike kama mimi, ukiwa na bibi yako, kuna mambo utakuwa unafanyiwa na bibi yako, lakini unasema unataka tu kuwa na familia. Lazima uvumilie bibi yako, ulinde ile heshima ya familia yako. Unajua saa hizi tunasemanga, saa hizi ukiwa uyupo utahesabiwa mali na pesa. Chenye utahesabiwa ni familia yako. So mimi nalindanga familia kwa heshima ya familia, nalindanga heshima ndio nipate kuwa na familia tu.
Kulingana na mimi ni kama anaona yeye ndio kusema kwa hii familia. Juu unajua yeye ndio kusema pia kwa wasichana wake, niliona anawachagulia mabwana. Ni kama pia kwako yeye ndio anakaa yeye ndio kusema ama
Lakini sasa haijafika hapo kwa wakati huu. So ile kitu najua vizuri, mtu akitaka bwana anaendanga tu anapatana kijana, wanaongea, akiona anamfaa wanaoana. So kama huenda ni yeye amemchagulia bwanake, hiyo ni jambo mimi siwezi kuwa nimefahamu, unaona? Lakini ile kitu iko kama Salome ameamua kuolewa na Boni, walipatana wote wakiwa wawili, wakaelewana, na wakakaa kama mtu na bwanake, bibi na bwanake, unaona? So hapo kwa kutafutiwa bwana sijafahamu, lakini kile najua bibi yangu kwa kuharibu ni mtu mzuri sana. Ikifika kwa kuharibu ataharibu.
Juu hata
Anajua kuharibu kuliko kutengeneza.
Juu hata niliona anadharau Boni sana, namwambia wewe hauna kitu, hauna pesa.
Hata mimi manake hapo tumefika, mimi nikimoa sikuwa na chochote. Siku ya kwanza kuoana tu tulikuja tukalala chini, kukuata kitanda. Hiyo ni siri tu ya nyumba yangu nakwambia. Usiende kuambia mtu mwingine.
Ah, siwezi. Wewe hakukusumbua?
Tulisumbuana tu, lakini unajua wakati huo na wakati huu ni wakati mwingine. Vijana wanafuata pesa, wanakula, zikiisha wanaachana. Lakini wakati wa wetu mtu alikuwa anataka tu ndoa. Unapata bwana unajivunia umepata bwana. Hiyo ndio ile kitu ilikuwa. Unapata bibi unajivunia umepata bibi. Na wakati huo kwanza hata wasichana ndio walikuwa wanatafuta vijana.
So kulingana na hiyo story venye umesikia, na what's your next step?
My next step, wewe si umesema utaenda uwaite wakuje ndio tuongee na wewe.
Si wewe ndo umekuja ukaniletea hiyo maneno. Nataka uende ukuje ukiwa na wao, tuketi chini tuongee kama wazee. We manake we nitakuteua kama mzee juu wewe umenijulisha mambo sikuwa nimeyajua. Ukuje tuketi tukiwa wanne, tukiwa wanne ama watano, tujaribu kusuluhisha. Tuone vile kutaenda.
Na before hii time yenye bibi yako alikuwa home, si alikuwa home ndio akakuja na Tina. So yeye anaishingi home, anaendanga, bibi yako anaendanga home once once ama anaishingi home?
Aha, tunaishingi na yeye na wakati mwingine anaenda kwa nyumba, anaenda nyumbani, anashughulikia mambo ya nyumbani hapo, tuko na shamba, tuko na mifugo, anaenda anashughulika, alafu anarudi hapa.
Na hii time yenye alikuwa anakuja Nairobi juzi juzi, walikuja na Tina, alafu akaambia Tina aende kwa Sally. Ulikuwa unajua hiyo?
Nilikuwa najua, nilikuwa nafahamu Tina kwa Salome. Hiyo nilijua, nilifahamu, lakini sikujua kama kuna jambo lingine iliendelea.
Alafu pia mimba ya Tina hujui ni ya nani?
Mimba yake ni vile nimekueleza kutoka mwanzo, nimekuambia sijapata kujua ni ya nani, lakini juu yeye ni mtu mzima, nimekuambia tu tutangoja, hakuna haja kumpigia kelele akiwa mjamzito. Akijifungua atatuambia babake mtoto ni nani. Yeah.
But unajua as a father of the family, story kama hizi zote haziwezi kuwa zinaendelea na hakuna mtu amekujulisha.
Kusema kweli mimi sikuwa najua. Hiyo jambo limenishtua sana. Limenishtua ni vile mimi ni mtu mzima. Sikuwa nataka kupiga kelele, lakini hiyo jambo limenishtua sana.
Juu Tina hajakuambia, Boni hajakuambia, Sally hajakuambia.
Hakuna mtu hata amenijulisha kitu. Sawa, wewe umefanya vibaya, umefanya vizuri sana kuja kuniambia. Ndio maana nimekutuma sasa uende. Tukutane sisi sote tukiwa. Tukuje tuongee.
Sawa, so kulingana na mimi venye tu naendelea kuona hii maneno ni kama kuna kitu inaendelea kwa familia yako. But mimi nitafuatilia mpaka nijue ukweli. Na raha yangu ni kuona mkiwa sawa. Bila issues zozote, unaelewa?
Asante sana. Nitafurahia.
So nitawatafuta, nitawaleta muongee pamoja. At least tujue shida iko wapi.
Utafanya jambo mzuri sana. Asante sana.
Na huyu bibi yako unamwamini yeye?
Wapi, si huyo mtu siwezi nikaamini.
Umwamini?
Simwamini. Nikwambia simwamini.
Umwamini sasa?
Simwamini. Kama kunaweza fanyika mambo kama hayo na sijui. Na mimi ndio baba wa familia. Itatokeaje ni muamini? Simwamini.
Sawa, kama umwamini basi nitamsanitize, nitamfanyia kitu tunaita loyalty, nitaangalia simu yake nione kama pia ako na wewe peke yako ama kuna watu wengine. So hiyo kitu nitafanya tukiwa sisi sote, unaelewa? Ukiwa na yeye akiwa pia. Ndio tuangalie simu yake.
Sawa.
Sawa? Ndio pia wewe ujue kama anakupenda ama hakupendi, si ndio?
Nitafurahi.
Si ndio?
Juu sasa huyu mtu hata pia anaweza kuwa na mabwana watatu nje ya ndoa. Mimi sijui kama anaweza fanya mambo kama hayo. Hiyo ni jambo mbaya sana.
Sawa, so usijali, tutajaribu kufuatilia.
Asante.
Na we hope for the best.
Nitafurahi sana.
Si ndio?
Asante. Okay.
So guys, stay tuned. Umesikia venye kumeenda. So ndatafuta kina Sally. So it's like kuna hidden agenda iko kwa hii familia, but tutajua tu maze. So